Wiki hii Jumaa, ilikuwa Ijumaa. Nimetoka mara moja, nimerudi mchana kweupe, mchana kweupe. Nafungua mlango, naingia hivi, namuona malaika amekaa hapa. Alafu ananiambia you are different. Just imagine naingia tu ndani. Na sio kama eti nilikuwa rohoni. Niko busy na yangu, nimekuja zangu taa, wala siko rohoni. Lakini akili yangu inawaza mambo ya Mungu. Yaani huwezi kunitenga, huwezi kunitenga. Yaani hata kama naongea na mama mchungaji hapa, mama mchungaji vipi familia ikoje? Lakini kuna namna huku ndani kuna vitu vya kimungu vinaendelea. Yaani kuna vikao, kuna kamati haziishi. Hai, unaelewa? Kuna nini? Sema kamati. Kuna kamati haziishi huku ndani kwenye ufahamu wangu. So nimekuja zangu na ratiba yangu, nifanye hiki, nifanye hiki. Naingia tunafungua mlango, wa malaika amesimama hapa. Alafu ananiambiaje? You are. Unajua kuna vitu nikiongea mnaweza msielewe, ngoja nionyeshe kitu. Hii hapa. Ameniambia you are different. Mpaka nimeandika na jumbe alionipa. Yaani naingia tu sha namuona. Sasa mimi nishazoea, kwa hiyo sishtuki. Najua hapo unachokiwaza unahisi kama labda nilikuta kitu kimevaa nguo nyeupe. Unajua rohoni, hata angekuwa na usingeona. Ila tu kama labda ungekuwa unaniangalia vile nilivyoshtuka, ndio kwa sababu nimeingia nikamwona nikafanya. Unajua ukiingia sehemu hujategemea mtu, kuna namna unashtuka kidogo kwamba alafu si ndio? Kwa hiyo nilivyoingia pale nafungua mlango namuona yuko hapa. Nilifanya tu sishajua. Akaniambia you are different. Akaniambia today we will visit you. Leo tutakutembelea. Unajua lugha ambayo unatumia kuomba sana ndio lugha ambayo malaika anakuja kuongea na wewe. Kwa kama unatumia kunena kwa lugha muda wote, hata akija naongea kwa kunena kwa lugha. Kama unatumia Kiswahili muda wote, hata akija na kuongelea kwa Kiswahili. Mungu hana lugha, Mungu hana lugha yoyote. Mungu sio Mchaga, sio Mpare, sio Mzigua. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa kila lugha Mungu anaiongea. Hata ikisema wewe unaona kama ni upuzi upuzi. Mungu yeye anaelewa. Ukitaka kujua nenda mbele za Mungu sema kana. Kwa hiyo kuna mtu anaenda kwenye maombi analia tu. Si ndio? Na anajibiwa. Mungu ameelewaje? Lugha. Kwa hiyo akaniambia you are different. Alafu akaniambia today we will visit you. Mimi naelewa. Huyu ni shahidi, ingawa hajui, ngoja atakumbuka. Kuna siku moja usiku kulikuwa na kelele sana usiku, nilikuwa naomba sana makelele. Ulisikia kweli? Why? Ameniambia we will visit you. So nikaandaa mazingira vizuri, nikakaa sawa nasubiria ujio. Na nilikuwa naandaa nini? Sema atmosphere. Nilikuwa naandaa mazingira. Ujio ukafika, ulichelewa kidogo, kinywaji kama majira kama saa 6 kwenda saa 5 kwenda saa 6 hivi. Ujio ukafika. Sasa mimi sikujua wengine kwa sababu aliniambia we will visit you, tutakutembelea. Kwa hiyo sikuuliza wewe na nani na nani. Nilielewa, nikaandaa mazingira. So akaja, moja ya vitu alivyoniambia ni hivi, na nitakushangaza na wewe. Akaniambia why can't you preach the gospel that many preachers out there are preaching? Kwa Kiswahili, kwa nini wewe hauhubiri injili ambayo watu wengi wahubiri wengi huko mtaani wanaihubiri? Akaniambia have you ever asked yourself why you cannot preach that kind of gospel? Kwa nini hujawahi kujiuliza? Wewe hujawahi kujiuliza kwa nini uhubiri injili kama ya wengine? Nikauliza, no, I have never asked myself. Nikamwambia sijawahi kujiuliza kwa sababu najua mimi nimeokoka. Nikikudanganya nikwambia pokea gari, najua gari haitakuja. Sasa kwa nini nikudanganye? Mimi si nimeokoka. Sitaki kwenda mbinguni. Kwa hiyo ningekwambia pokea nyumba, najua nyumba itakuja. Kwa hiyo siwezi kukwambia. So mimi nilikuwa sifanyi nikijua mimi nimeokoka, siwezi kumdanganya mtu. Nimwambie Mama Lisa hapa, Bwana anasema nami, mwaka huu atakuinua, utakuwa imara sana. Wakati Bwana hajasema nami, si uongo? Kwa hiyo akaniambia, why you have not asked yourself? Nikamwambia no, sijawahi kujiuliza kwa sababu mimi nimeokoka. Me, I love Christ. Nampenda Kristo. How can I lie? Naweza kusema uongo. So mimi sijahubiri injili kwa sababu nimeokoka. Wao wanaohubiri injili, mimi nawahesabu kama hawajaokoka, kwa sababu ukiokoka kabisa, hiyo injili unaitoa wapi? Kwa sababu haipo kwenye Biblia, unaitoa wapi? Maana kuna watu wanawapa hiyo injili. Mimi nimeokoka nampenda Kristo. Injili ya kudanganya watu, pokea magari, pokea majumba, pokea mume, pokea mke, pokea fedha. Najua haitakuja hiyo fedha. So kwa sababu nimeokoka siwezi kuhubiri hiyo injili. Akaambia you have Christ's signature in you. Maana yake ananiambia una chapa ya Kristo ndani yako. Nikasema wow, kumbe kuna watu wenye chapa. Akaniambia yes, kuna watu duniani hapa hawajijui lakini wana chapa ya nani? Ya Kristo. Hujawahi kukuta mama anapitia majaribu kibao, amepitia mavita kibao, lakini yeye na Mungu wake hawaachani. Hujawahi kuona watu? Yaani mpaka unatamani kusema hivi, huyu mama siamwache hata huyu Mungu basi. Lakini mama anang'ang'ana. Unajua kwa nini anang'ang'ana? Ana chapa ya Kristo, hawezi kuacha, hawezi kukimbia. Sio kama unaelewa. Sio kama unaelewa. Akaniambia una signature. Maana yake Kristo amenitia sahihi, saini yake, amenipiga muhuri shwa. So nikishika microphone nikitaka kusema leo Bwana ameniambia atakuwepo hapa, wakati hajaniambia ni uongo. So signature inaniambiaje? Wewe hivyo sio vya kwenu. Una ndui, una ndui, una ndui, una ndui, una ndui.
Una ndui? Wewe una ndui? Unayo? Wewe una ndui? Hamna zile chanjo ambazo zimepigwa humu. Manake sisi wote ni Watanzania, si ndio? Kwa hiyo kama sina namba ya NIDA, ili ujue mimi ni Mtanzania, unaangalia nini? Si ndio? Kwa hiyo mimi sio Mtanzania jamani, mimi ni Mkenya. Msinione hivi, mimi ni Mkenya. Kila nchi wana sehemu yao wanaopiga ndui zao. Tanzania tunapigwa mkono gani? Kwa hiyo tuna ndui. Mimi sasa nikikuonyesha hapa nina ndui. Wewe hapo ulipo una ndui. Kila mtu ana ndui. Kwa hiyo ni alama kwamba wewe ni Mtanzania. Hiyo ni kama signature ya Tanzania kwako. Sasa inaweza kuwa kulia kushoto, lakini unayo ndui, si ndio? Sasa kwa mambo ya rohoni nako huku tunapigwa ndui. Kwa hiyo rohoni nako kuna level unaaminiwa na Mungu. Unapigwa nini? Ndui. Ndui hii inaitwa signature, maana yake chapa. Hivi unajua Paulo anasema hivi, ninayo chapa ya Kristo mwilini mwangu. Just imagine mwanadamu wa kawaida anasema ninayo chapa ya Kristo mwilini mwangu. Maana yake sina namna naweza nikamkwepa Yesu. Sina namna naweza nikamkwepa huyu Mungu. Kwa sababu namkwepaje wakati nikiangalia hapa naiona ndui yake. So malaika wakatokea wakaniambia, wewe ni tofauti, you are different, una ndui, ndio maana huwezi kufanya kitu ambacho hatujakwambia. Ikabidi niulize swali. Kwa hiyo wengine ambao wanahubiri mainjili ya ajabu ajabu, haya ya hovyo hovyo, akasema no, hao waliitwa na Mungu, lakini hapo katikati waka diverge, tamaa za miili yao zikaja. Anataka umaarufu, anataka hela, anataka ajulikane. Kwa hiyo injili gani inapendwa? Unadhani injili inahubiri mimi inapendwa? Hii ya wewe kupambana mwenyewe haipendwi. Lakini injili, Bwana atakupa nyumba yako, Bwana atakurudishia mkeo, Bwana atakurudishia mumeo, ameondoka achana naye, Bwana atakurejeshea. Unamkuta dada, mtumishi. Umegusa penyewe, yani ukashangaa na noti za 10,000. Amen prophet daddy. Kisa nini? Umegusa pa sema ambao moyo wake unapenda. Bila sema wataacha injili ya kweli na kuhubiri injili zipendezayo mioyo yao. Na ndio hii sasa. Kwa naangalia tu, wadada wengi wana shida gani? Ya kuolewa, si ndio? Kwa naanza kuita ibada ya kukutanishwa na mwenza wako. Wamejaa hapo. Ibada gani? Ya kukutanishwa na mwenza wako. Unafundishwa, unaambiwa piga makeup vizuri, pendeza vizuri, vaa kidogo mguu kaonekane, onyesha baraka za Bwana. Haleluya. Wadada he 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 he. Lakini mwambie ibada ya mkesha, kuomba masaa 7, inaitwa prayer marathon. Kama utamuona Tina. Prayer marathon, umuone Tina. Usingize mwachie nani? Prayer marathon. Unajua prayer marathon? Tukisema ni masaa 6, maana yake tunaanza mpaka tunamaliza. Hakuna kuketi, hakuna, yani unaruhusiwa vitu vitatu tu: kupiga magoti, kusimama, kutembea. Yani hivi tu, katika jina la Yesu, jaa ndani yangu e Bwana, jaa ndani yangu e Bwana, natamani kudhihirisha wewe e Bwana kama ambavyo wengine wakudhihirisha. Ni wakati wangu e Bwana kukudhihirisha kwenye kizazi changu katika jina la Yesu. Ukichoka unapiga kakakakakatuska la mandeso tia ta. Ukiwa umesimama, sio mambo ya asante Bwana Yesu, kwa kweli ni mume sana. Asante Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwema sana. Toka, toka Yesu, toka Yesu, Yesu toka. No, Yesu naomba unisamehe. Shetani toka, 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 toka. Kama hujawahi kuomba ukiwa umelala huwezi kunielewa. Lakini kama ushawahi kuomba ukiwa umelala, utamkemea na Yesu humo ndani. Toka Yesu. Alafu nashtuka, jamani namkemea tena Yesu. Yesu naomba unisamehe. Kwenye maombi hayo hayo. Yesu, nilikuwa na kijana wangu anaitwa Lawrence, mnamjua. Tukawa tunaomba, akajifanya anajua kizungu, akaanza kusema God I forgive you. Yaani Mungu nakusamehe. Unamsamehe Mungu. Eti oh God I forgive you. Oh God I forgive you. Unamsamehe Mungu. Nikaona huyu ni mtu wa ajabu sana, amefikia level ya kumsamehe Mungu. Unajua level ya kumsamehe Mungu ni level kubwa sana. Unamsamehe Mungu. Haleluya. Haleluya. Wagalatia 6:17. Levra klashteleria buski yadai la monde. Le katela malavarde ketoshkeliando sove. Belatof kateligradus kayada. Yekelero sherebo salabayade. Tare Paulo anasema kwenye Wagalatia 6:17, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwili wangu chapa za Kristo, chapa za Yesu, si ndio? Mtu asitaabishe mwili wangu, kwa maana nimechukua chapa Unajua maana yake ni nini? So Paulo anajaribu kusema hivi, mimi nitafanya yale ambayo yanampendeza Kristo, hata kama nyinyi wengine hawapendezi, hata kama nyinyi wengine hayawabariki, maadamu yanambariki Kristo, mimi nitayafanya. Kwa nini? Ninayo chapa ya Kristo ndani yangu. Na ndio hiki ambacho malaika aliniambia, akaniambia you are different. Hii hapa. Why you can't preach as many does, lying to people, preaching prosperity gospel than holiness, witchcraft? It is because you have a signature of Christ. You can't go against him. Wakaondoka. Sasa hizi dakika chache ambazo mimi nimeonyeshwa, ameniambia wewe kwako hata dakika moja haishi. Lakini it was a whole meeting, ni kikao kikubwa, like ananionyesha, ananipitisha kwenye vitu. So walikuwa wengi, lakini I managed to know kuna malaika hapa. Kusema ambia tutakutembelea. Sijui alikuwa na nani, lakini aliniambia tutakutembelea na akaniambia you are different. So na ndio maana mara zote mimi najiulizaga kwa nini mara zote kwenye maisha yangu sijawahi toka naanza injili miaka mingi iliyopita nikiwa bado mdogo, sijawahi kupiga injili tofauti na hii. Kwa nini? I have a signature of Christ. Ninayo chapa ya Kristo. Tukiongea kama Tanzania, ninayo ndui ya Kristo kwenye mwili wangu. Hallelujah.